Msikilizaji, karibu sana katika darasa letu la siku ya leo. Tunaenda kukuonyesha utengenezaji wa sabuni ya maji mwanzo mpaka mwisho. Kama unapenda ujasiriamali, hapa ni sehemu sahihi. Karibu subscribe, karibu like, ushare na wengine pia wapate madarasa yetu. Hatua ya kwanza msikilizaji, utachukua chumvi zeni utamimina katika jaba tupu. Kumbuka chumvi jina lingine inaitwa sodium chloride. Na hii hapa nimechukua ni silesi au Texapon. Jina lingine pia inafahamika kama unga roll. Msikilizaji, karibu sana kwenye ujasiriamali. Baada ya kuviunganisha kwa pamoja, utaanza na ukorogaji kuelekea upande mmoja. Utakoroga silesi pamoja na chumvi. Lakini msikilizaji, lazima uvae vifaa kinga kama tunavyoona gloves, maski, buti, ikiwezekana vaa na miwani. Lakini msikilizaji, tuna hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, tumekuandalia zaidi ya bidhaa 20. Tumekuandikia kuanzia vipimo na procedure zote za utengenezaji wa hizi bidhaa. Kwa hiyo ukihitaji kitabu chetu, namba zetu za WhatsApp tumekuandikia hapo kwenye display 0783 500 971. Karibu sana LODNESS Enterprises chini ya Mwalimu Almasi, ujifunze ujasiriamali. Subscribe pia kama unapenda. Baada ya kuunganisha chumvi pamoja na siles au Texapon au unga roll, hatua itakayofuata tutaanza ukorogaji. Na ukorogaji msikilizaji ni kuelekea upande mmoja. Baada ya kuona kwamba imechanganyikana vizuri, basi tutaanza kutia maji jagi moja, na wakati huo huo tunaendelea na ukorogaji. Na kila baada ya kuona matokeo mazuri, basi utaanza kuchota jagi moja la maji unamimina. Wakati huo ukorogaji unaendelea kama kawaida, na ukorogaji huu ni kuelekea upande mmoja kama inavyoonekana kwenye video yetu ya siku ya leo. Kwa msikilizaji, karibu sana. Kama una changamoto yoyote ya ujasiriamali, karibu tuwasiliane. Kumbuka ujasiriamali ni kitu ambacho unaweza ukafanya popote, haijalishi una umri gani, unaweza ukafanya angalau kuanzia miaka 18 na kuendelea. Una uwezo wa kufanya uzalishaji pale unapokuwa umeshajifunza tayari na umekuwa unaamini kwamba mpaka leo una uwezo wa kuzalisha bidhaa zako na ukupeleka katika masoko mbalimbali. Sisi kama LODNESS tutakuelekeza mpaka ufungashaji, namna ya kudesign lebo ili kwamba na wewe utengeneze bidhaa zako nzuri na ziwe na ubora ambao unavutia. Kumbuka msikilizaji, ukitengeneza bidhaa zako nzuri ikawa nzito, sabuni ikawa ina perfume nzuri, ikawa ina rangi nzuri, ikawa nzito, mteja atakutafuta mwenyewe. Hata yule ambaye alinunua pia ana uwezo wa kukushawishia wateja wengine, maana kila mtu ana rafiki zake. Kwa msikilizaji, karibu jipatie kitabu cha Miliki Kiwanda Chako au tutext WhatsApp tukuunge katika madarasa yetu upate elimu hii ya ujasiriamali, ili utakapoanza kuzalisha uzalishe bidhaa ambayo ni bora, bidhaa ambayo ina uwezo wa kuwasaidia wateja kuondoa changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili.
You have a WhatsApp message from Matthias Hallertau.
Baada ya kukoroga msikilizaji, utaanza kumimina citric acid kwa ajili ya kutunza bidhaa yetu iweze kukaa muda mrefu pasipo kuharibika, na hii hapa ndio huwa inatupa expiry date ya bidhaa yetu. Baada ya hapo tutamimina glycerin, baada ya glycerin tutamimina perfume, baada ya perfume pia tutaweka CDE. Kama utaamua kuweka rangi katika hatua hii pia unaweza ukaapply rangi kama kawaida. Msikilizaji, kumbuka kwamba sabuni ya maji unaweza ukaitengeneza popote na ikakuletea matokeo mazuri. Yamkini hauna kitu cha kufanya. Mimi naweza nikakushauri leo, anza kutengeneza bidhaa hii ya sabuni ya maji na bidhaa zingine ambazo tumekuandikia katika hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, ili kwamba uweze kujiajiri. Hata kama una ajira, unaweza ukajitengenezea kipato cha ziada, au unaweza ukatengeneza kwa ajili ya matumizi ya ofisini pamoja na nyumbani kwako, ukaepuka ukapunguza gharama za kutumia sabuni zingine za kununua. Baada ya hapo msikilizaji, baada ya kuweka hivyo vitu utakoroga, zeni utachukua ndoo nyingine ndogo pembeni, zeni utapima maji lita kadhaa. Nimesema msikilizaji, kama unataka vipimo utachukua kitabu au utaingia katika madarasa yetu ya WhatsApp kupitia hizo namba za 0783500971. Baada ya kuweka hayo maji utamimina soda ash. Soda ash light inatumika pia hata katika utengenezaji wa sabuni za unga. Utamimina soda ash na utakoroga kuelekea upande mmoja kama kawaida yetu. Ni formula msikilizaji, usije ukawa unakoroga zeni unageuka, hapana. Kama umeanza kulia kwenda kushoto, iwe kulia kwenda kushoto mwanzo mwisho. Kama umeanza labda upande huu kuelekea mkono huu, basi hiyo hivyo mpaka mwisho wa zoezi. Baada ya hapo utafungua sulfonic acid, zeni utamimina. Kumbuka kwamba kazi ya sulfonic acid ni kutakatisha, kung'arisha lakini pia sulfonic acid inatoa povu. Na hiyo soda ash light ambayo tumeitanguliza au sodium carbonate, kazi yake kubwa ni kuneutralize hiyo acid ili isiweze kumuathiri mtumiaji wakati anatumia sabuni. Wengi wetu wanatengeneza sabuni zinachubua ni kwa sababu hatuzingatii vipimo, lakini pia hatuzingatii ingredients au vile viambata muhimu ambavyo vinapaswa viwepo katika sabuni ya maji. Wengi wetu wanakwepa, yaani mtu anaamua kutengeneza sabuni iko chini ya kiwango kwa ajili ya kukwepa gharama. Kwa hiyo hapa tumeweka soda ash na sulfonic ili soda ash neutralize hii sulfonic iwe na nguvu ile ile, lakini isiweze kumwathiri mtumiaji. Ni kama vile kwenye sabuni ya mche tunavyoweka sodium silicate kwa ajili ya kupunguza makali ya caustic soda kwenye ile sabuni ya mche. Msikilizaji, baada ya hapo utakoroga, na ukorogaji ni kuelekea upande mmoja kama tunavyoona. Baada ya hapo tutarudi kwenye huu mkorogo wetu mkubwa ambao ulikuwa una slesi, una unga roll, una chumvi, una maji, una glycerin na vitu vingine pia kama tulivyoona hapo awali. Tutarudi huku zeni. Baada ya kurudi huku, tutachukua huu mkorogo sasa ambao una sulfonic acid na soda ash, tutaumimina ndani ya jaba. Msikilizaji, hii ni fursa kwako leo. Unaweza ukachukua maamuzi mazuri ya kujifunza bidhaa hii na wewe ukaanza kuzalisha sabuni yako ya maji vizuri na ukajipatia kipato. Yamkini umesoma ndio, lakini hii hapo unaweza ukafanya kama kazi yako ya ziada au unaweza ukaifanya kama kazi yako kuu kama hauna kitu cha kufanya, usikae tu bila kazi. Kwa hiyo karibu sana, tukualike kwenye ujasiriamali. Kwetu sisi kama LODNESS, ujasiriamali ni ajira, na tunapenda kujifunza ujasiriamali siku zote. Ili kwamba tuweze kukimu mahitaji yetu, lazima tuwe na kitu cha kufanya, na kazi nzuri ni ile kazi ambayo ni halali, shughuli halali ambayo inaweza kukuletea kipato. Kwa hiyo karibu sana kwenye ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali.